Naam, nirudishe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa unatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, na asante pia wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu hii. Moja kati ya vitu ambavyo pia tunaviamini na kuvipenda ni kile ambacho tunakiona kwa wewe ambaye umeamua kutusupporti kupitia hapa Talent Online TV. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kuhabarishana kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa. Kubwa zaidi ni hapa nyumbani ambapo tunafahamu jana kulikuwa na mkutano mkubwa wa Simba Sport Club, ya klabu ya Simba walikuwa na mkutano wao. Hii naweza nikasema ni mkutano wa kufunga mwaka. Sasa nadhani pia wengi ambao mnafuatilia mitandao ya kijamii mliweza kujua ni vitu gani ambavyo vikubwa vimeweza kuzungumziwa. Sasa kama Talent Online TV tumekaa na kuona tukusogezee mambo 10 ambayo yalizungumzwa kupitia kwenye mkutano huu wa Simba. Tukianza na Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu, anasema moja kati ya kitu ambacho amekizungumza hiyo siku ya jana, anasema pamoja na kusema nguvu moja, lakini pia tuongeze Simba ushindi tu. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia naye Salim Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi alizungumza na kusema kuwa nahakikishia Desemba 11 tutawapiga, mbinu zote tunazijua, tunachowaomba mashabiki ni umoja na ushirikiano. Hapa aligusia mechi ya dabi ya Kariakoo ama ya mtani, mechi ile ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ambayo inatarajiwa kuchezwa Desemba 11 mwaka huu kabla ya mwaka kumalizika. Sasa kupitia mkutano huo Salimu Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Sport Club akaweza kulizungumzia hilo na akasema kwamba lazima tuweze kuwapiga. Sawa. Lakini pia jambo lingine akasema tunaendelea kuisuka timu yetu ili kuendeleza ubora wake. Tuna timu imara, mimi na bodi pamoja na management tunawashukuru sana. Pressure ilikuwa kubwa lakini tulieni, tupo vizuri sana. Mwenyekiti wa bodi Salimu Abdallah Muhene ama Try Again, kumradhi. Pia ni jambo ambalo amelizungumzia hilo. Tunafahamu kwamba Simba haijaanza vyema kabisa msimu huu wa 2021-2022. Sasa kutokana na pressure hiyo ameamua kuwatuliza. Bado akaendelea kusema jambo lingine, akasema kuhusu mabadiliko tumekamilisha, mwekezaji tayari ameshaweka bilioni 20 na tunapata milioni 200 kila mwezi kwa ajili ya kuongezea kuendesha klabu. Hayo ni tunafahamu pia alikuwa mwenyekiti wa klabu hiyo, nikimzungumzia Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo, aliweza kuahidi kuweka bilioni 20. Sasa unaambiwa ameziweka na sasa kila mwezi wanapata milioni 200 kwa ajili ya kuendesha klabu, au sio? Lakini jambo lingine pia Try Again akasema hizi kelele zisiwanyime usingizi. Tutawapita kama wamesimama, watashangaa. Nasema haya sababu tunajeuri. Simba imewekeza kwenye mpira, Simba haijawekeza kwenye kejeli, fitna na vijembe. Hayo hayana tija kwetu, tumeshapita huko. Sisi we are next level. Wana Simba mna kila sababu ya kutembea kifua mbele, watake wasitake mpira utachezwa. Hayo pia ni maneno ya mwenyekiti wa bodi Salim Abdallah Try Again ameweza kuyazungumza. Haya, sawa. Lakini jambo lingine pia anasema kwa wafanyakazi wa Simba kuanzia wachezaji hadi management ndani ya Simba hakuna mkubwa kuliko Simba. Wanachama mtuelewe, tunapofanya maamuzi magumu hatuwezi kukaa na mtu anayetusaliti. Mwenyekiti wa bodi aliweza pia kuzungumza hilo suala kupitia kwenye mkutano huo. Lakini jambo lingine pia ambalo hili kidogo ndo lilisusha watu wengi, japo ni la kawaida, akasema kwa kutambua mchango wake mkubwa na makubwa alotufanyia kwenye klabu hii, kwa mapenzi makubwa kwa klabu hii, katika kikao cha bodi kilichokaa hivi karibuni, bodi imeamua kumpa urais wa heshima ndugu Mohamed Dewji. Nafahamu Dewji aliweza pia kuachia kiti kile na kumkabidhi Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi, au sio? Sasa baada hapo wameamua kumpa uraisi. Haya bwana, kidogo maswali hapa yaliibuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini ndio hivyo, washazungumza. Sawa. Jambo lingine pia anasema nataka niwaambie Simba inakwenda kutetea tena ubingwa wake, hilo hakuna shaka kabisa. Nia tunayo, uwezo tunao, nguvu tunayo, pesa tunazo. Nini cha kutuzuia? Mwenyekiti wa bodi Salimu Abdallah Muhehe Mwite Try Again alizungumza hilo pia. Lakini pia kuna huyu naye akasema kwenye bajeti ya mwaka uliopita Mohamed Dewji amechangia bilioni 5.2 ambayo ni kwa karibu ya nusu ya bajeti ya Simba. Kipekee naomba tumpatie cheti cha shukrani ama tumpatie cheti za shukrani. Hizi ni nje ya ile bilioni 20. Kwenye bajeti ya msimu huu atatoa bilioni 5.1 na tayari ametoa bilioni 1.5. Kati ya hizo bilioni 1.2 imetumika kwenye usajili. Mkuu wa kitengo cha fedha, utawala na uendeshaji Yusuf Nasoro aliweza kuyazungumza hayo. Lakini naye bibie Barbara ambaye ni CEO akasema malengo yetu msimu huu ni kutetea ubingwa kufikia robo fainali ya ligi ya mabingwa, lakini tumeteleza, lakini Mwenyezi Mungu ametupa nafasi kwenye kombe la shirikisho. Kipaumbele namba 1 amepewa mwalimu ni kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho na kutetea ubingwa wa ligi kuu. Mashindano yote ambayo tunashiriki tunataka kushinda. Hayo ndio maneno ambayo amezungumza CEO. Lakini pia CEO akazungumza jambo lingine akasema kipekee tutoe shukrani za kipekee kwa mwenyekiti wa bodi aliyepita Mohamed Dewji kwa namna alivyojitoa. Chini ya uongozi wake tumeshinda makombe 4 mfululizo ya ubingwa wa ligi kuu. Tunamshukuru sana, aliyazungumza hayo. Lakini pia Murtaz Mangungu naye akasema uendelezaji wa uwanja wa Mo Arena tumepanga kuendeleza kuanzia hostel, mabwawa ya kuogelea, kituo cha watoto na kuongeza idadi ya viwanja. Lakini pia tunaangalia namna bora ya kuwashirikisha kwenye ujenzi wa ukuta. Mwenyekiti wa klabu Murtaz Mangungu. Haya, huyu naye mwingine akasema kama ilivyo malengo ya Simba ni kuhakikisha tunashinda na kutoa mataji, na waomba tuendelee kushirikiana ili tufanikishe jambo hili. Huyu mwenyekiti wa klabu pia Murtaz Mangungu aliweza kuzungumza hayo. Unaona eh? Sawa. Lakini mgeni rasmi naweza nikasema namaliza naye ni Mussa Azzan Zungu. Anasema niwapongeze watu wote. Hii inaonyesha demokrasia ndani ya Simba. Kama kuna wachezaji wapya watakuja leo mtuambie. Ni muhimu sababu nia ipo, uwezo upo na pesa ipo. Hayo ni maneno ambayo alizungumza mgeni rasmi Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Nami hapa Talent Online TV nimesema sina la ziada. Kama bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.